Penye Mama Anna anaishi. Fanyeni haraka muokoe dada yangu. Kwa nini mnachelewa kumwokoa?
Chisaka, nini unafanya huko juu?
Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Seriously.
Na pepo huko. Shindwa katika rafu ni pepo.
Nini unafanya huko juu?
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, rudi hapa.
Eh?
Rudi hapa.
Halafu mimi sikuji huko.
Shuka.
Halafu mimi siwezi toroka na sikuji. Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka.
Ai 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 ai.
Yes. Mtumazizi mpe, mpe, mpe.
Raf, ndio pepo inakuja. Ai ai, shindwa katika jina la Yesu. Ai ai.
Mchape. Director. Kaa vizuri huyu jamaa. Inafaa tutoke huko juu anguke chini. Chisaka.
Raf.
Unachapa na bado na nini mbaya? Chisaka, twende. Nini unaangalia huko?
Si utafuta mama yake huko hivi.
Sasa mama Kiano unaweza mpata na huko shwari. Wewe acha na hizo mchezo. Director, kaa vizuri juu. Huku ndo guys, tuko kwa safari ya kutafuta mama Ann.
Raf. Raf.
Tujue amewekwa wapi.
Hii si tunaweza uza.
Nini nakuzia mimi unashikashika bro. Wewe nakuuza.
Hii tunaweza uza.
Wewe, huyu nani natembea naye?
Hii bado ni mzuri.
Bana, hii hujui hata hujui hao wachawi wamekuja kuweka hiyo kitu hapo ndo mwenye ataishika aende na.
Kuna si ona nimewekelea Bible, hakuna si mbaya.
Sasa hii kitu nachukua ya nini?
Eh? Unaenda kuuza.
Kazi yetu hapa ni ya nini? Kazi yetu hapa ni kutafuta mama Ann bro.
Sasa nitupe.
Nataka kuja kuja kuja. Hatujui kama hapa tunaweza pita. Hii area ni ina kati ya wachawi. Unaona?
Shindwa katika jina la Yesu. Wachawi hawawezi.
Hii area ina kati ya wachawi. Ukiangalia hayo maji place yanaenda. Chisaka. Inafaa tufuate haya maji vile yanaenda. Chisaka cha unajua hapo kwa kando ya maji. Kitu inaweza kuvuta huko ndani. Rudi hapa.
Haiwezi hapa. Hakuna kitu inaweza nini. Lakini sasa si tunaenda na hii.
Hakuna? Ha? Hiyo kitu achana nayo.
Tunaenda na hii.
Achana hizo vitu. Achana vitu si.
You never know, you never know, hii inaweza kuwa baraka.
Unajua wewe mimi nitatumana Aziza akuja hapa kutandika shida yako. Okay. Heri sasa
Unafurahianga tu nikitandika.
unajua heri sasa nikiwa na director wangu. Na hapa niko na unajua kitambaa yenye nimepewa lazima niangalie vizuri. Alafu saizi hakuna kuogopa bro. Sasa kabla tufike huko nataka tusome verse moja. Popote tunapoenda lazima tusome verse moja tukisonga. So guys, Chisaka kama bado naangalia verse ya kutusomea, and keep us in your prayers. We really appreciate your support guys.
Imeandikwa imeandikwa nini?
Kila kitu yenye inaendelea hapa ni mipango yake Mungu. Hatujui mbona tumewekwa kwa hii mission, lakini lazima tuwin. Leo ni siku yetu ya tano na tunapambana tu, tunapambana tu, kila kitu iko na purpose yake. So umepata nini ya kusoma?
Ndo naangalia sijui ni gani.
Tafuta verse, tafuta verse tusomee. Unajua wewe, by the way nilienda pale hivyo kwa comment section after my director kuupload ile video ya jana, nikaona watu fans wakisema Chisaka you are a good preacher, Chisaka is a good pastor and I really appreciate that guys. Mpeni huyu kijana wetu moyo aweze kuzidi kuomba, aweze kuzidi kupambana na hizi mapepo. Hata kama ameshapambana na wengine huko nje, lakini hii ya saizi this is very tough na vitu za ajabu ajabu zinatokea yenye ni ngumu kuelewa. Nini unaanza kuogopa ogopa? Huh? Soma verse, soma verse. Mimi nishakuwekea nini hapa?
Alafu hakuna sense danger.
Danger gani na sense? Danger gani na sense? Wewe umeona tumeenda kule tukakutana ile tree kubwa. Unaona tukakutana ile tree kubwa. Tukaambiwa tusiende na huko. Tuende na huko kuna nyumba nyingine hapa hivi ndio tunaenda hapo hivyo. Hapo ndo kuna ni kubaya guys. Hapa mbele kuna nyumba nyingine hapo. So hiyo ndo nasikia ni territory yao. Na vile tuko hapa, wacha tusipige kelele juu. Tuko hapa kwa maombi na kuweza kuwin hii battle. Pata verse.
Eh, Psalm si Psalm ile ya Psalm ya PSALM 125 inasema, "They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, Which cannot be removed but abideth forever.
Hebu Psalms, Psalm, Amen.
As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is around about his people from henceforth even forever.
Amen. So hiyo ndo hiyo verse unasoma inamaanisha nini? Ama
Sasa hii verse tena imepotea. Oh, ndio inasema, "They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem." Inamaanisha tukiwa karibu na Mungu tusiogope, si ndio?
Amen.
Eh, hivyo
Okay, sasa
atakuwa na sisi henceforth forever and ever.
guys, Mmeweza kusikiza hiyo verse yenye Chisaka amesoma and we really appreciate for the word of God. So kwa hii mwendo lazima tukuwe na nguvu na lazima tukuwe na ujasiri.
In the mighty name of Jesus.
Bro. Director?
Tutashinda.
Naomba tuendelee na safari yetu. Naomba tuendelee na safari yetu manake
Damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu ya Yesu.
ya Yesu, damu ya Yesu. Hey, hey, hey. Hizi tena ni gani? Huyu usiseme huyu ni Aziz. Huyu si Aziz.
Huyu si Azizi lakini namjua. I think namjua.
Pana, hii ni pepo.
Hapa Chisaka huyu namjua.
Huyu si Aziz. Aziz namjua. Shindwa katika jina la Yesu.
Huyu namjua.
Tunakuamuru shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka huyu namjua. Ah ah, Chisaka tulia.
Ushindwa katika jina la Yesu.
Tulia Chisaka, nini mbaya?
Ati nini mbaya? Huyu si Aziz. Aziz namjua.
Huyu namjua.
Usidanganywe, huyu si Aziz. Huyu si Aziz. Raf, usidanganywe.
Huyu ni anti yake Ann.
Kwani alikufa?
Si ndio?
Hii ni pepo. Shindwa katika jina la Yesu.
Ona,
Ushindwa katika jina la Yesu.
Huyu ni anti yake Ann.
Ushindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, Chisaka. Huyu ni anti yake Ann.
Pana.
Hata unakemea nini sasa?
Shindwa katika jina la Yesu. Ushindwa katika, hii ni pepo. The mighty name of Jesus.
Ah ah.
Shindwa katika jina la Yesu.
Ona, ona, tulia.
Shindwa katika jina la Yesu.
Tulia, sikiza kwanza, tusikize chenye imemleta hapa. Ni nini mbaya na wewe?
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Tusikize chenye imemleta hapa. Nini unachungulia?
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Mbona umekuja hapa leo?
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa.
Hapa mahali mlipo ndio Mama Anne anaishi.
Eh? Hapa mwenye tuko?
Ndio, ndio penye Mama Anne anaishi. Fanyeni haraka muokoe dada yangu. Kwa nini mnachelewa kumwokoa?
No, hatuchelewi. Ni shida tu imetokea. Huyu rafiki yangu ndio ananirudisha nyuma sana.
Hapana, fanyeni haraka muokoe.
Hapa place tuko ndio mamake Anna ako.
Ndio, anaishi haya maeneo tu.
Na sasa guy, ona ule mtu.
Pepo huko. Rafa, shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, nini unafanya huko juu?
Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Seriously.
Rafa, pepo huko. Shindwa katika Rafa, hiyo ni pepo.
Ni nini unafanya huko juu?
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, rudi hapa.
Eh?
Rudi hapa.
Halafu mimi sikuji huko.
Shuka.
Rafa, mimi siwezi toroka na sikuji. Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, shuka, shuka hapo Chisaka.
Shindwa, shindwa, shindwa. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika onyo wananifuata maisha yangu. Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, hebu shuka.
Shindwa. Raf. Raf, panda huku, panda huku.
Shuka. Hapana, shuka.
Raf, panda huku.
Shuka Chisaka.
Panda huku Raf.
Shuka.
Ah ah.
Unajua unakemea kitu, unakemea ni hiyo si kitu mbaya.
Ah, Raf, panda huku, panda huku.
Nitakuwa
Hizo pepo kushindwa katika jina la Yesu.
sure.
Zishindwe katika jina la Yesu. Raf, panda huku juu, panda huku.
Si umeona mimi sijatumia holy water. Sijatumia kitambaa.
Ah, Raf, panda huku juu, panda. Raf, panda huku juu. Hizo pepo zishindwe katika jina la Yesu.
Mbona imani yako ni ndogo Chisaka?
Raf, hapa mimi sishuki, sishuki. Shindwa katika jina la Yesu.
Mbona imani yako ni kidogo Chisaka?
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Hata director anakushinda ba.
Shindwa katika jina la Yesu.
Director ni director, huyu jamaa anataka nini?
Zishindwe. Hizo mapepo zinanifuata kila siku. Zishindwe katika hapa sishuki Raf.
Sasa mbona unaogopa?
Raf, panda huku juu.
Mbona unaogopa?
Raf, panda huku juu. Mimi nakusaidia.
Mbona unaogopa?
Panda huku juu tuite Aziza kuja tusaidie.
Unajua wewe utachapwa na Aziz.
Shindwa katika jina la Yesu. Aziza si nichapa juu mimi najiprotect nimekimbia. Unaona? Huwezi enda kwa adui yako hivyo. Wewe at least uko na kitambaa. Hmm? Wewe umepewa kitambaa.
Hii kitambaa ina protect si wote wawili.
Lakini sasa wewe umeweka kwa shingo, wewe peke yako ndio uko nayo. Mimi. Eh?
Chisaka shuka.
Ama ni wale ndio tulikonga nao huko Kisumu.
Chisaka. Abu ni mali. Hata wewe kwa tuko tuko.
Shindwa katika jina la Yesu. Raf, usiende huko. Raf. Raf, usiende huko.
Acha wewe kwenda. Wewe acha niongee na
Raf. Raf. Raf.
Ann.
Unasema
Shindwe.
tuendelee na safari yenye ya kutafuta mamake Ann saizi.
Ndio, fanyeni ya haraka.
Unajua penye yako, utuelekeze.
Hako tu hapa, hako tu maeneo haya.
Hako tu maeneo haya.
Ndio.
Tutafanya aje sasa ndio tuweze penye tunaenda kila mahali tunapatana na majaribu tu.
Kuja huku.
Chisaka, acha mchezo bwana. Chisaka, shuka. Shuka.
Huyo si Aziz. Rafu, huyo si Aziz. Yeye ni pepo.
Sasa okay, usimind, huyu rafiki yangu anaogopa. Tutafanya aje? So niweze kuendelea na safari yangu ya kumtafuta.
Ndio.
Asante.
Mtafute, lakini utampata hivi karibuni.
Asante, nitamtafuta. Pole sana kwa kuchelewa kumpata mamake Ann. Lakini ni majaribu tu ndio inanifanya niweze kuchelewa. Lakini niko na imani kwamba tutampata leo.
Ndio, harakisheni.
Asante. Sasa nini mbaya na wewe?
Shindwa katika jina la Yesu.
Hebu shuka hapo.
Shindwa katika jina la Yesu.
Hebu shuka hapo. Wewe inafaa mimi mwenyewe ndo nikuchape. Hebu shuka.
Siwezi ongea na pepo, shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, shuka, shuka hapo Chisaka.
Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka.
Shindwa katika jina la Yesu.
Oh, nini unafanya huko juu?
Rafu, mimi siwezi amini mtu saa hii.
Nini? Ona Chisaka, shuka hapo.
Shindwa katika jina la Yesu.
Shuka hapo.
Rafu, mimi hapa sishuki. Fanya hivi, wewe kuja tupande hapa.
Shuka tu usikize chenye Auntie Ann anasema.
Ai, Rafu hapana, mimi simuamini.
Nini mbaya na wewe shwari?
Kuna kitu ndani yangu inaniambia wewe sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri. Unajua wewe ndio unafanya hizi vitu hatu succeed kwa hii nini?
Rafu, mimi nazidi
Hizi mission zetu haziendi vizuri juu yako.
Shindwa katika jina la Yesu. Hata ambia director apande huku juu.
Ona hadi hayuko. Hata ashapotea juu yako.
Eh?
Ashaenda juu yako.
Amepotea.
Si hayuko, wewe usione hayuko.
Hiyo ni pepo. Amepotea.
Saka.
Kama Azizi mwenyewe
Huyu ndo angetupeleka place. Mama Ann hapo, lakini wewe umeharibu kila kitu. Umeharibu kila kitu. Shuka hapo twende basi.
Rafu, hapa mimi sishuki.
Shuka twende.
Sishuki Rafu, ni nini?
Chisaka.
Mmoja amepotea, maybe saa ingine ameenda kuita ule mzee. Shindwa katika jina la Yesu. Huyo mzee apate kushindwa katika jina la Yesu.
Unajua
Huyo mama apate kushindwa katika jina la Yesu.
Chisaka, shuka. Hebu shuka.
Shindwa katika jina la Yesu.
Huko utaanguka tu bure.
Shindwa katika jina la Yesu. Sishuki.
Utaanguka bure huko, shuka huko juu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Chisaka.
Mimi hapa sishuki Rafu. Tupumzike kwanza. Tupumzike kwanza.
Sasa sijui mimi nitakuacha, walai mimi nakuacha. Mimi sasa nikuache, si ndio?
Shindwa katika jina la Yesu.
Nikuache tu huko juu.
Mimi nitazidi kuomba. Mungu Baba tuokoe. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Hii ndio kazi unanipea mimi Chisaka.
Hizi ndio mandoto wananileteanga usiku. Hizi ndio mandoto wananileteanga usiku. Washindwa katika jina la Yesu. Kila siku wananiletea ndoto mbaya mbaya.
Ona we sijui nitakupiga na mawe hapo juu ndio ushuke ama nini. Ona.
Kila siku wananiletea ndoto mbaya mbaya.
Unarudi unapanda unaenda wapi tena?
Katika jina la Yesu. Wananileteanga ndoto mbaya mbaya kila siku, washindwa katika jina la Yesu. Na hawatanipata, washindwa katika jina la Yesu. Kama ni pepo anaweza panda huku juu ashindwe. Apande huku tukutane. Washindwe katika jina. Ai, washindwe.
Unajua unanirudisha nyuma bro.
Rafa, acha nipumzike kwanza.
Unarudisha nyuma sana bro.
Ile nguvu nimepanda nayo miti sijui imetoka wapi. Washindwe katika
Na si wewe ndio ulikuwa, wewe ndio mtu mwenye anasema konja na unapanda mti hivyo. Chisaka.
Nzuri niko na Biblia. Nzuri niko na Biblia yangu.
Wewe ndio ulikuwa unasema, wewe ndio ulikuwa unasema uko na njaa na unapanda hivyo juu.
Haezi. Shindwa katika jina la Yesu.
Hiyo nguvu unatoa wapi? Kumaanisha ni kuomba tu, hutaki kuomba na imani yako iko chini bro. Ni nini mbaya na wewe?
Mimi naomba. Na ndio kwa maana nimepanda hii mti. Eh?
Chisaka, shuka.
Sasa nimepanda hii mti juu ya ni
Shuka twende.
Alafu ulisikia tu ni mimi ndio wanataka.
Shuka twende.
Ulisikia tu vizuri. Yule mzee alisema ni mimi ndio wanataka. Alafu unaniambia
Niko na kitambaa hapa bro. Usiogope. Kitambaa nimepewa hapa na Aziz.
Mtu anatokea tu from nowhere, wewe unamwamini. Eh? Unaamini tu kila mtu.
Sasa mimi niende? Niende nikuache?
Hata nitalala hapa juu.
Utalala hapo juu.
Hizi mapepo.
Kumaanisha utashuka.
Hizi mapepo zishindwe Hizi mapepo zinanihangaisha kila siku, zishindwe katika jina la Yesu.
Unajua hapa tuko kwa territory yao.
Hizi mapepo zinanihangaisha kila nikiamuka, nikilala, nini, shindwa katika jina la Yesu.
Guys, guys, sijui nifanye nini.
Washindwe. Washindwe katika jina la Yesu. Ai.
Sijui nifanyie huyo kijana.
Unafanya nini huko juu?
Ndio huyo sasa. Mtume Aziz, fanya ile kitu.
Azizi ni pepo, nilikuja huku kuomba.
Umekuja kwamba wapi?
Nilikuambia ufanye nini?
Niombe.
Unaomba hapo.
Nimekuja kuomba. Nakemea hiyo pepo hiyo.
Pepo gani?
Hiyo imekuja hapo mbele hapo.
Achisema ukweli bana. Wacha kujifanya tu. Unadhani Aziz hajui chenye inaendelea?
Lakini nakemea hiyo pepo ishinde.
Unakemea pepo na uko huko juu.
Rafa. Unaweza jifanyia hapa vipi?
Mtume Aziz, mfanyie kitu. Huyu
Unapoteza wakati wewe Chisaka.
Lakini Azizi mimi sifiki hapa. Ai.
Kwa nini?
Wananitaka mimi. Wanataka kunichukua. Ndio kwa maana nimekimbia nikapanda hapa juu.
Unakemea msaidizi wenyu.
Ai.
Si unasikia sasa?
Lakini huyo si mzaidi. Huyo anakaa, huyo si mimi simuamini. Huyo ni fake, huyo ni fake, huyo simuamini. Alafu huyo ni mtu fake. Sikudanganyi. Ambia Azizi huyo mtu ni fake. Shinde katika.
Chisaka, unapoteza wakati sana. Shuka chini.
Hey, Azizi ni hey.
Muendelee na mishoni yenu.
Na wakinichukua
Nilikuahidi niko hapa kuwalinda.
lakini Rafu msishuki.
Yaani mpaka Aziz anakuambia ushuke bado unasema ushuki. Kwani heshima yako imeenda wapi tena?
Rafu, kuna vitu zingine hata huwezi amini.
Yaani
Unaamini huyo mtu? Kwanza ni mama ama ni mbaba?
wewe mtu mbaya ushaonaje mtu mbaya anakuja na nguo za white bro?
Ah.
Uliwahi ona wapi?
Mimi hata nimewahi ona ni fake. Siku hizi watu wanakuja fake.
Chisaka uchoki vile
Hutaki kushuka?
Ama huyo ni dangulo fake huyo. Mimi sishuki.
unaenda wapi? Na anazidi kupanda. Chisaka unaenda wapi?
Ni kama unataka adabu.
Ah ah. Washindwe katika jina la Yesu. Hizo mapepo zishindwe katika jina la Yesu. Hizo mapepo zishindwe katika jina la Yesu. Hamtanifikia hii mapepo, mshindwe katika jina la Yesu. Mungu niokoe, mimi naenda mbinguni. Mimi naenda mbinguni. Mimi naenda mbinguni.
Mbinguni wapi huko naenda bro? Nini?
Nashindwa katika jina la Yesu. Alafu mimi naenda mbinguni. Mimi naenda mbinguni direct. Nashindwa katika jina la Yesu.
Mtume Aziz, chapa huyu kijana. Huyu kijana lazima anafaa kupewa adabu ndio arudi sawa.
Nashindwa katika jina la Yesu. Ushindwe, ushindwe, ushindwe. Ai ai ai.
Anasema ako njaa lakini ako na nguvu ya kupanda mti na hana nguvu ya kuomba.
Mungu aniokoe. Mungu anisaidie tu leo. Alafu
Chisaka, nini mbaya na wewe?
mimi naenda mbinguni leo. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Unataka kwenda mbinguni ama unatamani kwenda mbinguni?
Nataka kwenda mbinguni. Hawa mapepo wamenisumbua sana. Alafu si upande.
Chisaka shuka.
Alafu panda.
Mtume Aziz, mchape huyu kijana.
Eh? Alafu panda.
Mimi imani yangu iko juu, si kama yako. Siwezi panda huko juu.
Ai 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 ai.
Yes. Mtume Aziz, mpe, mpe, mpe.
Raf, ndio mapepo inakuja. Ai ai, shindwa katika jina la Yesu. Ai ai.
Mchape. Director, kaa vizuri huyu jamaa. Inafaa tutoke huko juu anguke chini. Chisaka.
Raf.
Unachapa na bado nini mbaya? Hey.
Nitashuka.
Hadi unatupa Bible chini.
Azizi nashuka.
Azizi mchape bado. Huyu atashuka saizi, mchape.
Rafu nashuka. Mwambie nashuka, mwambie awache.
Ah, bado usiache.
Mwambie awache.
Ah, usikwenda kupanda, endelea tu kupanda. Chisaka. Na si ulikuwa unataka kwenda mbinguni? Kwani mbinguni yako imefikia hapa?
Wacheni kupoteza wakati.
Unasikia?
Lakini Raf.
Amka, amka uchukue Bible.
Sasa ananionea.
Amka, amka uchukue Biblia yako.
Hiyo pepo imeenda.
We amka, we amka. Acha kusema mambo na pepo imeenda. Unajua unatuwastia time hapa hivi na sisi tuko kwa.
Si ndio hii? Yaani umechapa hadi umesahau kama ulikuwa una Bible. Eh. Hiyo ni kichapo yenye umepewa at least rudi. Unajua wewe shida yako ni moja, lazima uchapwe. Lazima uchapwe ndio urudi sawa. Yaani kila siku, kila siku, kila siku lazima upigwe.
Rafu, nitakuwa nachapa tu kila siku. Lakini Rafu, hata huwezi ona huyo mtu.
Unaonaje kitu imevaa nguo ya white na unakimbia unapanda juu ya mti?
Mimi simwamini. Mwambie basi arudi tumuone ya mwisho.
Atarudi tumuone tena tena ukimbie. Sasa hiyo akirudi utaingia wapi? Utaingia kwa maji kule.
Tutatoroka.
Ona. Fanya
Aziz ndo alikuwa amemtuma. Aziz.
Huyo ni auntie yake Ann. Na alinitokea nikiwa hospitali na Ann. Akaniambia yeye na babake Ann walikufa. Waliuawa na huyo mama wa kambo. Ann na mamake ndo alinusurika. Lazima utafute mamake Ann juu anataka kuua familia yake na Ann yote. Tufanye haraka bro.
Mimi hata nasikia tu kama nimeshiba.
Yaani ukichapa unashiba.
Sijui hiyo ndio chakula ananiletea.
So wewe hey. So wewe lazima uchapwe. So ukifeel njaa lazima ufanye kitu uchapwe ndio ushibe.
Nafanya tuchukue mama Ann tuende. Si ni hapa karibu.
Nimeambiwa hii place tuko ndio. Nadhani ni unaona hii building kubwa hii. Unaona hii building kubwa yenye unaona hata windows zimepasuka pasuka. Ni hii area. Na huko juu unapiga kelele hata labda hata washasikia kila kitu na
Lakini Rafu usiniwekee lawama sana. Mimi hata mimi hizi vitu mimi,
tuende place wewe mimi
hata kama ni malaika, mimi sijaiona malaika hivyo.
lawama lazima nitakuwekea. Juu wewe
Juu huyo angekuwa ni malaika angefika kama kina Angel Caro, Angel Awa au na wajua au angeniita. Lakini huyo alikuja tu kama amenyamaza. Huko sure huyo alikuja tu kama amenyamaza.
Ingekuwa hivyo hata ingekuwa ni kitu mbaya.
Alafu nakemea ashtuki, asongi, aongei.
Si ndio utakemea je mtu mwenye si pepo na apote? Hawezi shtuka juu hakuna kitu tunamfanyia.
Hapana. Kwa hii jani usiamini mtu. Mimi naamini tu Azizi peke yake.
Unaamini Azizi peke yake. Sasa hizi naamini Azizi.
Lakini Azizi ana
So Azizi kuchapa unamwamini. So inafaa hata huyu auntie yake Ann akitokea ufanyiwe kitu kingine pia urudi form. Ndio uweze kumwamini.
Twende.
Yaani Chisaka mimi hata siamini. Hiyo nguvu yote anatoa wapi ya kukimbia kupanda juu ya mti?
Rafu wewe unacheza na pepo.
Kumaanisha mimi ndo niko njaa peke yangu, wewe unashiba. Wewe unashiba by kuchapwa.
Rafu nakumbuka tu walisema mimi ndo wananitaka.
Wewe ndio nakutaka. Wewe ndio unakutaka juu imani yake iko chini. Hakuna mtu mwingine mwenye anatakikana, ni wewe tu.
Lakini niko na Bible, huwezi nichukua.
Waweze kuchukua na unakimbia.
Mimi nakimbilia hatari hapo. Unajua kuna vitu zingine lazima ukemee. Unaona? Ukiwa na imani, kama mimi niko na imani, Na tunakemea hizi mapepo. Niko na imani tutapata mama yake Ann. Na niko na imani tunakemea hizi mapepo.
Ni hiyo ndio unatafuta huko.
Tunakemea katika jina la Yesu.
Twende.